Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba mtu mmoja ameuawa na wengine wawili wameachwa na majeraha ya risasi kufuatia uvamizi katika kijiji cha Bulamzuri eneo la Kunaso kaunti ya Garissa. Shambulizi hilo la jana usiku lilitokea wakati ambapo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki anazuru eneo la kaskazini mashariki kutathmini hali ya usalama. Waziri Kindiki aliyezuru kaunti ya Mandera na Wajir alitoa hakikisho la kukabiliana na magaidi. Aidha, amesema kwamba serikali imetenga bilioni 20 kununua vifaa vya kisasa vitakavyosaidia vita dhidi ya ugaidi, huku akiwataka wakazi kushirikiana na maafisa wa usalama katika vita hivyo.
We are procuring a significant number of MRAPs, a significant number of APCs, a significant number of UAVs, that is the drones, a significant number of night vision equipment and personal protection equipment. Na mimi nawahakikishia kama waziri wa usalama wa nchi ya Kenya, tutashinda Al-Shabaab na magaidi wote.